Na sasa tuseme umekuja Kenya alafu you change your mind, how long are you given before wa revoke your citizenship in quotes? Can it be revoked? So Iko Nini, ikiwa ni like a special episode. So leo nimeamua kutafuta Benson Gitau, na Benson ka umjui ni msee alitrend majuzi cause kuna vile alifanya video fulani akiwa kwa ndai masai za States, ka inakaa alikuwa amechoka kuchoka na America, alikuwa anasema I'm coming back home. So nikaamua acha nimtafute. Benson aje?
Ni aje mwaf.
Niko poa, niko poa. Umekuwa States for how long? Ulisema 11 years?
Nilikuja 2011, so maybe 13, 14.
Oh, 13 years. Yeah, 13 years.
Yeah, that.
Ulienda States kusoma ku
Well, nilishindaga green card in 2011.
Okay.
Yes, alafu so nikakuja, nilihama tu, sikukuja kusoma, but in the meantime of course I figured out nitaenda shule, lazima you have to better yourself, so nikaenda shule, well, immediately sikuwa na shule immediately nijoin jeshi, nikafanya 4 years.
Okay. Okay.
Nikifanya 4 years nikafanya associates, which is ile hiyo inajulikana kama diploma. Alafu after hapo nikafanya bachelors in computer networks and cyber security.
Yeah.
Alafu eventually nikafanya MBA.
Oh, okay. So ukifanya nini? Ukifanya military ulidu gani? Ulikuwa Marines?
And nilikuwa Marines, nilijoin Marines. Oh, hawa sasa walinipata na commercials sababu
Yeah.
si kaa Kenya venye mnaendaga kufanya recruitment alafu wana decide baadaye mahali wewe utaenda. Like hapa kila branch iko na recruitment nini wao. Like Marines wako na recruitment center, Navy, Army, Air Force.
Yeah.
So nilikuwa na research ni gani, so nikaona, ah, manzee Navy na sijui kuswim, manzee hii itakuwa blunder.
Yeah.
Alafu Air Force nikaona hapo tena nina sio stories za air, and I'm like, man, ah, staki.
Yeah.
Alafu Army ilikuwa poa, but hawakuwa na commercials poa na nini. Marines ndio walikuwa na commercials poa poa, like zilikuwa unaonyesha wakidrop bomb, wakifanya tanks left and right.
Yeah.
So nika decide kuwa join.
Oh, okay. Alafu so ulikuwa deployed to one of those dangerous countries?
Oh yeah. Oof. Nilienda Afghanistan 2014 January to August hivi.
Okay. Okay.
Yeah, ilikuwa tulienda kukiwa kulikuwa na barafu kabisa, like kulikuwa na snow.
Yeah.
By the time tulikuwa tunatoka huko kulikuwa on 20 degrees like Fahrenheit. I think that's, sijui hiyo ni gani na
Oh, 120. Oof, 120 ni ngapi hiyo? 'Cause najua gani mtu minus what 32 kwanza ma? Mtu add 32. So 120 hiyo ni, wacha tuone, is it 88? Yes, 88. Alafu 5 over 9 times 88. So that's 5 over 9 times, hiyo ni kama 50 degrees, eh? Damn.
manzee kulikuwa na joto.
Yeah.
Na sasa umevaa hiyo flak jacket na uniform, flak jacket, boots, na helmet is like, inakupika kukupika, yeah.
Oh, but I hope hakuna base yako alitandikwa risasi huko.
Why? Siwezi sema ni best yangu per se, but ni mtu tulikutana na yeye huko. So venye ufanya, like hiyo squad yangu inaenda kureplace squad ingine, na si tukimaliza miezi 7 ama 8, squad ingine inakuja kutu replace. So sisi wale wase tulienda kureplace so hamwendi ati kuna ile lap, like lazima kuwe na kama 2-3 weeks wenye wana hand over, wana train, so tuna interact nao on a daily basis.
Yeah. Yeah.
Wakaenda mission, walikuwa wanatumia dinga fulani inaitwa MRAP.
Yeah.
So alafu Taliban huko wanaweka vitu zinaitwa IEDs, improved explosive device.
A device. Yes. Improvised.
So wanachimba baro, wanaweka taka ni C4, Alafu wanaweka switch, like venye die ikikuja ikanyange iweke weight, ina connect hiyo switch, alafu so mse one of the guys alidedia hapo. So sio risasi, but ni hiyo IED ikalipuka.
Okay.
Alafu mi job yangu per se iko kwa mechanic, job yangu, juu kila mtu anakuwa na job yake. Job yangu ilikuwa na fix magari, nilikuwa mechanic.
Yeah.
So hiyo gari inaletwa kwa lot yetu. Of course iko na hiyo damu na nini na nini, imechapwa, like imelipuka huku. So it's just crazy. It's just one of those traumatic experiences, but hey.
Oh, okay.
Yeah.
So ilikuwa na how many casualties kwa hiyo?
Kwa hiyo MRAP kulikuwa na six casualties na two dogs, two service dogs, yeah.
Damn. Na hiyo time uko Afghanistan for how long by the time that happens?
The first,
Because umesema hiyo overlap ni 3 weeks, eh?
yeah, the first 2 weeks ilikuwa within the first 2 weeks, yeah.
So ooh.
Well, yeah, so I know unafanya hivyo because it ni traumatic, but let me tell you, siku ya kwanza kwenda huko, all you're hearing is like unakuwa hata mwili yako inasikia, "Hey, hey, nitasurvive kweli?" And then day two, day three, day four, wiki ikienda kuisha, inakuja inakuwa norm yako.
Oh, okay.
So it doesn't even faze you anymore because you're like, "Oh, this is the norm." Siku moja hata nilikuwa na kamera, nikachukua kamera, nilikuwa na simu kwa, nikasema nataka kurecord tu kitu ikilipuka.
Yeah.
Nikapoint tu direction yoyote, hata haikumaliza 7 seconds.
Kitu ishalipuka.
So kuna nilikuwa naonyeshanga wife hiyo clip, namwambia, "Unajua hii kitu sikuwa na expect itafanyika, but nilikuwa na anticipate kuna na record nini."
Explosion.
Yeah, so nikafanyika, so which is interesting, but mtu kaa mtu mwingine akisikia, utasikia kama hiyo ni traumatic experience, but mimi sisikii kama, kulingana vile nilikuwa, siwezi nikaiterm kama traumatic per se.
Okay. Yo.
Ile mimi personally ili traumatize ilikuwa two incidents during the entire deployment.
Yeah.
So acha nikuchapia hapa hivi. So acha tuseme hii ndio kambi, si ndio?
Yeah.
Hii ndio kambi ina kona kona nne. Hapa kuna soja na soja na soja na soja, alafu kuna tower, right? Kuna towers wana kila side.
Yeah.
So hapa katikati kuna balloon imesuspendiwa. Hiyo balloon iko na camera underneath.
Oh, okay.
So hiyo ndio ina watch base. So kuna mtu ana monitor hiyo CCTV, anaona kama kuna Taliban wanakuja.
Yeah.
So watu wanajipanga juu iko mahali desert in the middle of nowhere. Hiyo base ilikuwa inaitwa Camp Leatherneck.
Yeah.
So imefanya hivyo. Hawa wasee ni wajanja, wanajua wanawatchiwa.
Yeah.
So wanakuja wana set up kitu hapa hivi, wanakuja wana set up inaitwaje, ni kama rockets. Wanakuja wana set up hapa hivi mahali wako out of vision, alafu wanazi
Wangusha kwa camp.
That happened twice. Mara moja nikiwa tumetoka tu job 5 hivi jioni, alafu hiyo ikakuja ikaanguka next to ile lot tulikuwa tunafanyia, ilianguka tu hapo next na ikalipuka. So the next day tunaangalia, tunaulizana, "Hey, how long until the next thing happens?" And then haikufanyika tena until later on, like sometimes 3 months down the line.
Yeah.
Sasa wakashoot. Sasa tulikuwa usiku, tukawa tumelala, so ni kuamka na kuingia kwa bunkers. So bunkers ni kama, unajua hizi slabs ziko kama, sijui ni Mombasa, inaitwa Mombasa Road, hiyo highway.
Yeah.
So kwa side kuna slabs
Yeah.
zenye ziko kwa side, so hizo slabs za concrete ni heavy na ziko reinforced.
Yeah. Yes.
So wanajenga kitu kama hii, kitu kama hiyo. So hata ikichapwa haiwezi.
Oh, hailipuki.
So mnatoka mahali mnalala, mnaenda mnaingia hapo sasa in case so until like wana clear out everything iko sawa.
Oh, okay.
So that happened twice. Hiyo sasa ndio naweza sema mimi kwangu ilikuwa traumatic.
Yeah.
Yeah, hizi zingine somewhat I kind of considered them a norm.
Yeah, 'cause unazisikia from a distance. Na mkiwa nje haukuwa ambushiwa wewe mkiwa nje?
No, actually sikuwa natoka nje sana. The only time nilitoka nje nilienda camp ingine ilitwa Dwyer, na sikuenda na gari, niliflywa na chopper. So yeah, so sikuwahi, sikupatana na hiyo like one on one.
Oh, na chopa haikuwa ile ya General Ogolla, eh?
Nizo za military zo kwa ziko reinforced, so speed yake si high, so hata zikichapwa ni hard ianguke, but hizo vitu ni blunder pia juu ndani hazinanga insulation, so lazima uvae earpiece ndio prevent ears, nini, masikio yako zinaweza zaharibika.
Oh. Oh, okay. So Afghan ulika 7 months, eh?
7 months and maybe 2 weeks, something like that.
Then after kukuja haukuwa deployed tena?
Ah, sasa hiyo nilikuwa really kutoka nje.
Okay.
I was like, "Man, I'm kind of tired, I'm done here."
Yeah. But see, military estates unaweza quit tu. Unaweza quit, sisi?
Hawezi quit, but inakuanga ni contract, si kama si lifelong, so inakuanga renewable every 4 years, but although kuna job zingine sometimes wana kulock in, wanasema 6 years, 7 years, whatever, kulingana na length ya shule yenye unaenda ya hiyo job, but standard ni 4 years.
Okay. So after 4 years ukarudi, yani after 4 years ndio ukaquit.
After 4 years contract yangu ikaisha. That was in
So hii ni 20?
2015.
Okay.
August hivi nikatoka. Alafu nilikuwa, so kuna term fulani tulikuwa tunatumia ya, tunajua mechanics wanakuwa na ile oil haitokangi hapa. Hiyo ni normal, I mean, kulikuwa term tulikuwa tunatumia tukiwa ndani, tulikuwa tunasema grease monkey, and I'm like, "Man, I don't know whether I want to do this anymore." So nilikuwa tu nataka kuchange career, so nikaenda shule nikafanya cyber security and kuanzia hapo nimekuwa nikifanya cyber until last year December.
Okay. 'Cause nakumbuka kwa history ya cyber security ulibonga vile like at some point salo ilikuwa ni 12K per month.
Yeah.
Hiyo ni after tax ama before?
Hiyo ni before.
Oh, before. Ikitaxiwa inakuja to around how much?
Hiyo ni gross, so mataxes, wakitoa mataxes, ukitoa, mi kwangu mi yenye inanifikia ni about maybe seven probably.
Okay, 7. So na hiyo uliamua aje kuiacha kwa cyber security na assume si as hectic as maybe a physical job.
And no, actually, you know what's funny? Nilikuwa na kuna mtu anaweza sikia hivi aseme huu msee ako na zake, 'cause nilikuwa naworkia kutoka home actually. So naworkia kutoka home and then nika notice, which was a dream at that time. Ilikuwa dream about like when I started, that was a dream, and then juu nilikuwa naenda ofisi, nilikuwa nafanya hybrid, nilikuwa nafanya siku kadhaa ofisi, alafu siku zingine home, alafu eventually after 2020, ile story ya China, so watu tukaenda remote. So tukakaa tukakaa, nikafanyia home manze. Hiyo kufanyia home ikakuwa ni instead of ya working from home, ikaanza kufeel ni kama like living at work.
Okay.
'Cause pia mi ni yule msee nikisha engage kwa job manzee,
Una zone out.
Nina zone out, niko hapo manzee. So social life nikaanza kunotice imeanza kudie pole pole. Personally niko proactive, like Saturdays naendanga kucheza soka na maboys, najaribu keeping in touch, but then pia unajua watu pia wako busy. So saa yenye unataka kuhang out msee hayuko, saa yenye uko free hayuko, yeye ukiwa free wewe hauko, so inakuwa, so unapata juu pia bills ziko high, unaona? So lazima mtu aende job, wengine wako na job mbili tatu, which is not bad sababu you wanna make, kama unataka kama ni focus yako ni do uta make, but then una social life manzee inakuwa worse, worse and worse, worse and worse over time. So ndo nikuja ku nini kuacha. What happened is Wali actually ilikuwa ni layoff. Juu sahii kuna tech layoffs.
Yeah.
So before that, last year nikaanza kuambia wife, manze, mimi hii kitu si feel, nataka ku so nikaanza more ku tulikuwa nafanya business on the side ya real estate.
Yeah.
Una buy house, una renovate kidogo, alafu una
Yeah, unaiuza.
or for markup.
Ile anaonaga mnaitanga flipping houses, eh?
Flipping. So nikaanza kufocus more energy na flipping, 'cause flipping uzuri yake haichukui time.
Yeah.
Time yani ni kitu tu unaweza jiplan vizuri, hauamki mapema sana, like si kama hii 9 to 5. Juu hii 9 to 5, wanaita 9 to 5, sometimes sio 9 to 5, juu kuna zile time waliwa, kuna issues unakaa on.
Yeah.
Yeah, so eventually nikafika mahali nikaambia wife, "Ah, hii kitu si feel." So penye walitupatia notice ya layoff, nikasema hata sitatafuta job ingine, nitatafuta kitu ya kufanya. And then so nimekuwa nikifanya, so eventually hiyo real estate ndio nimekuwa nikifanya, but on a day to day, daily to daily basis, nataka kujikeep busy pia, so ni na repair appliances hapa na pale, nauza parts.
Yeah.
So kama for example uko na washer na dryer hapo hivyo zimechapa,
Yeah. Yeah.
wife anasema, "Hey, sizitaki hizi," so wewe unazipost kama ni Facebook Marketplace ama place ingine. Mi nachukua moja, nakuja nafanya tutorial YouTube, tatata.
Yeah.
Within 2-3 hours na nilikuwa nimefix, ninaisafisha, ninaichapa picha na ilisa kama ni so 5 hivyo na zinaenda.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. So hii siku specifically umeenda ukipost, nini li happen ile ukafeel like this is not it? 'Cause nikisikia vile unabonga juu ya schedule yako after kuacha hii job ya cyber security, so you're flipping houses and you're doing this other side hustle, it feels like you have time. Why do you feel like you still don't have time? Why do you feel like it's not living? Nini that specific morning? Because it's the way that video looked, it looked like it was spontaneous. It's not something you had planned to record.
Yeah,
So what happened? What happened?
that is true. Hiyo siku ile kitu ilifanyika ni niliamka asubuhi juu, okay, sio siku tulikuwa tunaenda Orlando. So niko Houston sahii, tulikuwa tunaenda Orlando, flight ilikuwa ya sijui ya 3.
Yeah.
So ndio tufike airport, kutoka hapa mpaka airport ni kitu an hour and some change kulingana kama kuna traffic, it's like an hour, ndio na traffic an hour and a half.
Yeah. Yeah.
Nikasema nataka nikuwe huku home by saa 3 asubuhi. Kuna task nilikuwa nafaa ni fulfill. Kuna customer mmoja alikuwa anataka nimpeleke washer hapo, na mwingine nilikuwa nimepelekea kama jana, like, hawa wana charge mpaka delivery, so nikapelekea huyo wa jana, well, nimempelekea, nimeinstall, alafu sasa ni kusumbuana na kulipa, man.
Yes.
Sijai sumbuana na mtu, by the way, wao ulipa, like, wewe tukaanza kusumbuana na yeye na mshindwa sasa, nikashindwa sasa tunasumbuania nini, nimesha kufanya service.
Oh.
Like, anyways, nikapelekea huyu akalipa na alafu nilikuwa na parts nilikuwa nataka kuship kwa UPS.
Yeah.
Nikaenda, by the way, hiyo video nilirekodia kwa UPS kwa parking lot.
Oh, okay.
Yes, nimesha ship hiyo package. So saa hiyo kitu asubuhi nashindwa niende kwa yule customer wa jana, yule mwenye hajalipa ni ama niende home juu nafaa niko home 9
Yeah.
ndio tusichelewe na hii flight, ama niende nichukue ile pesa, niende ning'ang'ane na yule nione kaa atatoa pesa, juu ananiambia nitatuma, nitatuma, nitatuma na
Just curious, ni mlami ama ni msem black? Ngome na pesa.
Siku meet, but I think ni alikuwa black.
Oh, okay. Ni moja wetu, eh? Okay.
Yeah, but eventually alituma. Eventually alituma.
Oh, alituma. Okay.
Yeah, eventually.
That's good. That's good. That's good.
Yeah, but ultimately, so nikasema, you know what, sasa pesa itanifanya nichelewe trip yenye tunaenda, na by the way tulikuwa naenda kudedicate mtoto, like
Yeah.
It doesn't make sense. So nikaachana naye. So after kumelio, and then I felt like the urge like ya kumake hiyo video, nikasema, you know what, nini tunatafuta, what am I looking for here? You know, nini
Yeah.
no? Ile tu kitu ilifanya niseme sitatafuta job ndio hii kitu tena, like tunakuja kung'ang'ana, sina time ya familia. Nilitoka, niliamka saa 10, man, because nilikuwa nataka kumake deadline. So yeah, nika process hiyo story like within the last 3 hours. Nikasema, nikakumbuka story ingine msee alikuwa anasema, sahii unaweza kuja upatiwe, tuseme unatamani kuwa millionaire, right? Sisemi millionaire Kenya, 'cause maybe million si pesa mingi Kenya, but maybe 1 million US dollar ni pesa mingi.
Yes.
Useme msee akuulize, "Hey, unataka milioni 1, the only condition ni hautaamka kesho." So unaona hiyo sasa inaweka perspective kwa life. So ni ile unaona yenyewe hiyo million sio worth it kama sitaamka
Even billions si worth it.
Yeah, exactly. So yeah, hiyo video, I think hiyo ndio ilikuwa inspiration behind your video. Juu ilikuwa impromptu actually. Nilieka alafu nikapost, alafu nika drive home. Hata sikuangalia hiyo video, nikaenda venye nilienda Orlando, I think ndo niliangalia TikTok, nikaona iko na nikaona iko notifications mingi, lakini bado unajua bado tuko kind of like a mini, like a getaway. I'm like, sitashughulika sana nayo. Get back. Yeah.
Ikatembea, 'cause ilitembea. Mi nakumbuka nikiwatch, alafu ikanikumbusha kuna like an Iko Nini fan fulani anaitwa, there's an Iko Nini fan called itwa nani msee, jina yake inanipotelea, Deogratias. So Deogratias kuna siku moja ametujoin, alitujoin tu on a live, and I remember he said that thing. He said the same thing, that at some point America is not worth it. You make all this money but you don't have a social life. So it was good to see you say that. But sasa difference ni siku Deogratias alisema hivyo, Iko Nini fans walimtolea kitu inaitwa nyahunyo, walimtandika. Watu wako like, "Hey, buda jo, tukucontribute rudi Kenya, sisi haturudi." So do you understand why some Kenyans in America don't want to come back? Unaelewa?
Yeah, mi na understand. Kuna watu wanapenda convenience na systems mingi hapa zina work. So convenience iko ukitaka, like vitu mingi ziko within an arm's reach, unaona? But ultimately like ina depend na ile kitu unataka. So mi na understand mtu kama hataki kurudi. Na sisemi hiyo video by the way haiko ya kudiscourage watu wenye wanataka kuja ama watu warudi. You know? Ni ile tu kitu nilikuwa na feel at that moment, unaona? Na mimi kwangu kitu inaweza ku make sense, but kwako kitu make sense, unaona?
Yeah, najua.
Juu sisi wote tuko na different situation in our lives, you know? Unaona? So life yako unaweza kuja uone hii situation ina work perfect, unaona? Because actually niliona mtu ameshare hiyo video kwa Facebook. Alafu Mgenge tu akacomment akasema ye kwake ina work, you know, like ye kwake ina make sense, alikuja hapa and he loves it, and that's good, you know, that's good. Na watu wengine pia wanasema it makes sense, lakini watu wengi wako wana feel venye na feel, you know, wana feel tu ni kama una work tu, lakini you're not really working towards something, you know.
Yeah, you're not living, you're just surviving.
Yes, exactly. Na hiyo kitu mi niliona, ai, siwezi nika continue kufanya hivi. Actually, in the meantime nimepigia brother yangu, tunataka kupatana naye tuanze hiyo story ya property management, because you know, nime grow up na stories za real estate. My dad alikuwa anafanya real estate. So it's something that,
So mnataka kuja kuifanya Kenya?
yeah.
But sasa Kenya una understand, like I feel like the American real estate market iko na some structures. That means like even being stolen from is very hard. Kenya auogopi mtakama hapa muinvest do yenyu, then muend up na court case ya 20 years, because hii kitu umeuziwa clean kabisa, umeletewa mpaka papers. There's another person with papers like you, You understand? Like the Kenyan market is very murky. Alafu apart from that, stuff here is overpriced. So unajua if stuff is overpriced, at some point the market has to correct itself, sindio?
Yes.
And what if the market corrects itself while umebuy high, alafu you come to the true value, which is much lower? Hauoni hizo dynamics like
Mi na kuunderstand kabisa hiyo story, sababu si ati ni kitu hatujaona, tumeona challenges, lakini most likely sijui ni story gani naweza patiana inaweza ingiana hapa hivi.
doing
Unaona, ushasikia ile story ya Bible ya yule disciple mwenye alikuwa Yesu anatembea kwa maji na huyu disciple ana focus, ana sink, so ana focus na kusink instead ya kutembea. Anaambiwa, "Wewe uko na faith dogo, tembea." Mi naona challenges, but approach yangu si focus sana na challenges, na focus na solutions. No. Na solutions honestly ni systems, unaona? Unaona kama saa hii hapa nikitaka kujua property next door ni ya nani, lazima si niende huko ati ni knock nimuulize ati ni ya nani. Iko naweza login online na niangalie kwa county na nijue hata wana pesa ngapi, kama ni ya mortgage, kama wamelipa cash. Hizo systems ziko, unaona? Hiyo ni kitu tunaweza create, even though unajua ni it's tough to do. It's something you can do, unaona? Unaona kitu kama Safaricom huku hakuna, lakini kuna mtu like huo Michael Joseph, wase wa Vodacom walikuja wakaona hii ni kitu tunaweza fanya na wakaifanya. Haikuwa rahisi, unaona? So ni kitu kama hiyo ndo najaribu kuona, this is what we need to do, unaona? Hiyo ndio direction nataka, ambapo msee anaweza chukua property yake, apige picha, aeke online, alafu kama kuna buyer anaingia, anaangalia, ana verify for sure huyu msee ndio mwenye hii plot. Kama ni agent, agent pia anaweza register maybe hata kwa hiyo platform, asaidie kufacilitate hiyo transaction.
Yeah.
Kama ni rentals, mtu anapiga picha, anaweka rental, anaweka kwa nyumba yake, hii ndio nakombolesha hii pesa.
Okay.
Na the best thing is, tuseme huu msee tuko na nyumba moja, huu msee ako next neighbor, nyumba yake nakombolesha let's say thao 5, na mimi niweke yangu ya thao 10. Hiyo platform inaweza muonyesha, platform mingi hapa zinakuonyesha average, inakuonyesha average ya hii area ni thao 5, eh.
Yeah. You're overpricing.
So wewe hata kaa uko na thao, unataka kuuza thao 10, hakuna mtu anashughulika nayo.
Yeah.
Ina bring hiyo equilibrium.
Okay. And so bro wako iko Kenya, eh?
Yako Kenya, yeah.
Ashai kuja huko ama ashaishi huko ama ni ameishi tu hapa?
Hajaishi huku, but anajua, ametembea, ame travel. Alikuwa actually last December alikuwa Austria,
Yeah.
akaa mwezi, akakuja, akanini, akarudi. So ni msee amefunguka, anajua one two one two.
Okay. Na hii story 'cause wife ni Mkenya?
Wife ni Mkenya, yeah.
So yeye anachukuaje? Yeye pia anataka kurudi ama maybe the American life kwake ni tamu?
Wife actually amekuwa akitaka kurudi. Wife amekuwa akitaka kurudi, mi ndio nimekuanga hesitant kidogo.
Yeah. Yeye pia ni green card.
Ah, yeah, pia ni mtu wa green card, yeah.
Oh. Yeah. Na alafu na hizi story zote kuna wengine wetu wataangalia pia opportunities za mtoi. 'Cause mtoi wenyu na guess ni American, born in America, si ndio? Ni mtoi ama ni watoi?
Ni watoi, ni mtoi. So technically niko na mtoto, niko na wife na mtoto hapa.
Yes.
Huyu ako 3, alafu niko na mtoi mwingine, huyo anakaa California na mama yake huko.
Okay.
Huyo ako 10 years, yeah.
Yeah. So hiyo 10 years hiyo ni out of the question. Hiyo anabaki States, eh. But sasa huu mwingine myang, muoni ka mnamdeny opportunities?
Huyu mwingine, no, actually I think tunampatia life poa kushinda.
Zizi nasema mkimleta Kenya, muoni mtakuwa mmemdeny opportunities, 'cause Kenya, yes, Kenya is I'd say for a kid it's a safer country, 'cause elementary school Probability ya zile ujinga za Sandy Hook ni very low, yes, but the opportunities of reaching the highest heights, I feel like America itakupatia those opportunities more than Kenya.
Na ni sawa, anaweza reach, but tuna also kuna vitu tuna observe.
Understand?
Unaona, belief system ni tofauti. Like for example,
Yeah.
sijui nisemeje kuhusu hii story. Unaona kama curriculum ya huku, kama ya California,
Yeah.
wali change na wakasema waka include hizo stories za LGBTQ, lazima watu wafunzwe.
Okay. Yeah.
Na hiyo tu ndio mwanzo.
Hiyo indoct.
Eventually hiyo ita grow ni movement. Juu hii movement ya LGBTQ ilikuwa very small around 12, ime grow over time.
Yeah.
Mi sinanga issue kama wewe
Yeah, na understand kile unasema, for mtoi anafaa kuachwa.
wewe unataka kwenda kufanya story zako, enda fanya, enda live, go live your life. But sasa ukiingiza watoi, it's like, come on now, you have to draw the line here.
Yeah.
Na feel like even though Kenya hiyo kitu imeingia, sio rampant sana.
Yeah. Kenya iko chini ya maji.
Bado kuna hiyo shield na mtoto ako na chance. Mtoto ako na chance ata make it eventually. Si bado ni citizen, akitaka, akisha grow, akishataka kurudi huku, akishataka kuja, you're grounded.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ina make sense 'cause of course kuna kuwaga na hiyo fear. Hiyo ni ile fear moja ya like saizi nilicheki ati kuna places where kids, very small kids, wanaitiwa drag queens wa dance. Unashindwa like why are you doing that for a kid? Like alafu watu wanafundishwa, I don't know where niliona, but ati watu wameanza kuambiwa vile wase straight waga wanaonea wase wa LG, mpaka imefika level watu hiyo wanatry kuidentify kama LG ndio wasikae wase wabaya. So nimesikia, yeah, nimesikia hizo story.
Ni sympathy, yeah.
So hizo ni scary sana. But sasa
Hata sikusikia hiyo ni kitu tuna live, by the way, na ni very hard sababu kuna kitu inaitwa protected communities, unaona? Protected ni kama untouchables, kama huwezi comment, huwezi sema kitu, ukiwa unaweza, you face social consequences.
Yeah, najua. Yeah.
So mimi niko na theory yangu.
Yeah.
Theory yangu inaweza kuwa controversial. For example, naweza sema hawa say like juu wanaishi alternative lifestyle, si ndio?
Yeah.
That's really not the mainstream, hiyo ni alternative and that's okay.
Yeah.
But hiyo lifestyle recreation haiendelei,
Yes.
so lazima wa recruit. Hiyo ni theory yangu, by the way. Na psychology, mtoto akiwa mtoto ni mdogo, ni rahisi sasa ni rahisi
Yeah, kufanya afikirie vitu zilafai kufikiria.
Yes. Sasa hiyo ndio theory yangu na I don't like it, but hey, ni ile world tuko sahii.
Yeah, najua. Wow.
Alafu mtu anaweza kuja ambie mtoi wako, "You can be a boy, you can be a girl." Na kwanza states zingine kama California ni interesting sana juu mzazi anatolewa kwa picha, mwalimu anaweza kuja wa manipulate mtoi na na daktari na hata waite social services wakutoe wewe kama unapinga, na mtoi aseme a transition, aende awe kwa different part.
Yeah.
So it's like no. So unanianza niambia mtoto anaweza chagua ati anajua ile kitu anafanya, but mtoi hawezi vote, mtoi hawezi nunua sigara until afikishe 21.
Nimekuwa nikicheki hizo 'cause hata huu msee mmoja anaitwanga Dwyane Wade, muchekigio story yake, Michael, huu mwingine koni Magic Johnson. And you look at such stories and alafu unaona especially black people ni kama wanapushiwa sana kwa hii story 'cause unajua wanataka the more population imekuwa, 'cause pia kuna time inakaga ni kama ni story na population control, 'cause unajua kila mtu akienda ile side, si population haiongezeki.
That is true actually. Hiyo ndio ulikuwa unasikia Katt Williams akiongea kwa ile interview yake yenye ilienda, alikuwa anasema wamejaribu sana kupush sana kwa the black community. And unfortunately, I don't think the community itself tunaona tuna embrace hizi vitu instead.
Yeah. So ndio like the woke, kutry kuwa woke. So unakuwa woke mpaka unaanza kufikiria juu ya mtoi na sex. Mi kuna story mupatianaga ya podcast, musemaga na dem siku hizi kwanza iko States. Kuna dem fulani nikiwa mtoi, mi nilikuwa 11, alikuwa 12. Alikamigi akachora sehemu nyeti kwa desk, and I was 11 years old and I didn't understand what she was doing 'cause sikuwa nimeingia dole. So after niingia dole like one year later, 'cause unajua one minute you are a kid, the next minute umeingia dole. So by the time niingia dole niko like, hey, kuja unichora ile kitu.
Yes.
But you see, I was a kid, as an 11-year-old kid, I had no idea. So for you to tell me that a 6-year-old, a 7-year-old, unajua like hawa ni watoi kabisa, it's ridiculous. It's hiyo kitu ndo najua like it's very scary na the American, especially American society, even more than Europe. Waja States ndio wanaipush sana, especially juu ya Hollywood, eh?
Yeah.
Inakuwa pushed kabisa. Okay. But yeah, so kwa mse iko Kenya unataka kuja States, what would you tell them? Is it the land of dreams? Ama it's just
I think ina depend na ile kitu mtu anataka. For example, like kama purpose wewe unaangalia kujibeta, like in terms of financial na nini na nini, uko single, maybe hata hauna familia, I think it's worth it, it's worth giving it a shot. Unaweza kuja ukiwa peke yako, kuna njia mingi sana unaweza kuja ujaribu kuminimize expenses zako. Unaweza chukua roommate, wewe una maximize output yako na minimize nini, una minimize expenses, utasave. Unaona, si economy ni different kidogo, even though over the last couple of years inflation imeshoot sana. Juu kama I think 20 what, I think it was 2014 or 2015, saa hiyo nilikuwa kuna gari nilinunua hapo $2500. Saa hii huwezi pata gari huwezi, it's hard to, huwezi hata gari used huwezi pata for less than 6000 kwenda juu. So yes, ni ile kitu najaribu kusema, inflation imeenda juu, even though ukikuja na ukuje tu, usikuje tu ukuje ufocus kabisa na zile vitu unataka kufanya, kama ni skills, kama you get the high paying skills. Kuna zile skills zinajulikana ni high paying na ziko in demand, cyber security, data science, anything in the realm ya STEM ukifanya, you'll be okay. Ama yeah, healthcare pia iko kwa STEM, by the way. Healthcare pia naona.
Na sasa tuseme umekuja Kenya alafu you change your mind, how long are you given before wa revoke your citizenship in quotes? Can it be revoked? Ama sasa uko, you're fully American, you'll always be American, you can move in any, you can come back anytime.
Yeah, haiwezi revokiwa unless mimi niende ni fill paper ya ku denounce.
Yeah. So hata ukuja Kenya, ustay Kenya 10 years bila kwa irudi States, ukiamua tu kurudi unaingia tu, si lazima upitie embassy nini?
Yeah. No, although sasa maybe, for example, let's say passport ikiexpire, naweza enda embassy na ni apply huko wanipatie.
Oh. Passport ime expire.
Yeah.
Oh, okay. But yeah, so unajua wewe ndio unajua, you understand your life best. Sisi we are just from the outside, we are just looking in, eh? So kama una feel it's the right decision, I guess it's the right decision. So ushajipatia plan, I want to come back by this time, ama after ulisha change mind yako uka
No, ninakuja, like hiyo ni kitu mi nikimake decision nimesha make, like iko hiyo ni kitu set. Sitaki kusema date per se, but nataka naweza kupatia time frame. Niseme between sometimes maybe August na between sometimes maybe May next year. Hiyo time frame. Hiyo ni consolidate na kufunga shop.
Oh, okay. Alafu time ukiwa Kenya, si bado IRS wana expect to file returns ama?
Yeah, but so apparently kuna form mtu unaweza jaza na opt out, juu kuna wakati mtu hakuwa unalipa taxes. Na watu wengi hawajui hivyo.
Yeah.
Kuna time huko unalipa taxes until ile time uliingia job na ukasign hizo maform, uka opt in.
Yeah.
Kuna form fulani unaweza jaza, ni venye sina, I don't have that name ya hiyo form.
Yeah.
Ningesema, but kuna hiyo form unaweza jaza ku opt out.
Okay.
So that's what we are planning to do. We opt out from the IRS.
Oh, alafu mkiwaikuja mkiamua ku opt in, mna opt in saa mnarudi tena.
Yeah, definitely.
Yeah, 'cause ni good, ni poa kuwa na hiyo fall back plan, 'cause Kenya pia, buda jo, umekuwa ukiona vitu zimekuwa zikihappen huku, ma floods na no preparations. You understand, there's a lot of stuff like unakuwa ile kabla tu have nini, kuna kwambia kulikuwa na blackout, like it was a nationwide blackout. So chiki kuna time unaweza choka, uko like, iko nini, mi narudi US. So as long as you have that option, I think it's good.
Mi hata wacha nikwambie, mi naweza shared passport ukiangalia. No, I'm just kidding. But anyways, no, si plan kukuja, honestly.
Yeah.
Like I'm done. Like I'm si plan kukuja, and I know unasema kuna hiyo option, but honestly si plan kukuja. Now, will I be coming sometimes? Maybe, sababu kuna hiyo kijana mwingine anataka kumtembelea na akitaka kuja Kenya, maybe tunaweza organize hivyo akuje. But that's really the only reason. Sina anything yenye nimebaki kufanya hapa yenye inani inspire.
Oh, okay. Madhake ni Mkenya ama madhake ni?
Ah, madhake sio Mkenya.
Oh, okay. Yeah, so huyo lazima ukuje.
Yeah.
Na ashaitembelea Kenya ye mwenyewe? Ashakuja Kenya?
Huo mtoi? Ah, nilikuwa nataka kumleta. So my dad alipass 2020. Nilikuwa na
Pole pole.
thanks. Nilikuwa nataka kuja na yeye. My wife hapa alikuwa na mimba, so nilikuwa nataka kwenda na huyo kijana, but yakuwa ni issue na mother yake, so haikuwezekana.
Yeah.
But eventually nataka kuja kutembea, aone watu wake, aone mtoto yake.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Buda, mi kile naeza do tu ni kukuwish the best of luck. Ajua, yeah, I know kuna wase wengi sana wako na the American dream, na pia for Iko Nini as a podcast, like Kenyans in America wametufikisha level tumefika.
Yeah.
So mi nataka mbaki huko ndio muendelee kutuinua, but naelewa kwa nini mnakuja.
Yeah, mi ni fan sana wa Iko Nini bana.
Yeah, asante, asante, asante. Yeah, chikana vile nilireach out ukaniambia unajua, nikasema, "Oh, okay, poa poa." But sisi naweza sema like Kenyans in America wamekuwa like some of our biggest supporters and also inspiration. Unajua ni wasee wanashindaga wakiku encourage like, "Buda, nikiwa job na kusikiza nikifanya hivi." But pia na understand like at some point you're like, "I need to live," because kuna kusurvive na kuna kulive. So kwa una feel it's just every day you work and work, 'cause kuna msee vile nimesema, Deogratias said the exact same thing you are saying. Yeah, lakini he was challenged to come back, akakataa. We at least umesema iko nini, narudi. Yeah.
Watu wengi, wacha nikwambie, ni vyenye tu siwezi sitaki kuonekana kaa nachoma juu nimeona zile comments ziko kwa hiyo video na nimetumiwa messages na watu wengi. Watu wengi kuna wale watu wako genuinely happy, lakini watu wengi wako miserable, wako kwa hiyo breaking point. Mental health imeenda vibaya, but hawataki kurudi juu hawataki kudisappoint watu home.
Yeah, najua.
Unaona, na so ni kaa pressure, unaona. Unaona sasa you're not living your life, haukai life yako, una kwa ajili ya mtu mwingine.
Yeah.
So
Which is not worth it. Life yako ni life yako. We kuja Kenya, mtu akitaka akwende, we mwambie we enda huko kule unafikiria life ni soft. Yeah, 'cause huko pia najua cost of living is so high that you don't.
Yeah, unalipa hiyo pesa, inaenda yote, inaenda, inaenda, unabaki na kidogo. Alafu like unajua kila place iko na issues zake for sure. Like hapa issues, unaona kama hizo issues tumemention za na tunapenda kuita alphabet mafia. Anyways, wana kila kitu, but kuna issues home na unateta kuhusu flooding, blackouts. Issues zingine I think person tunaweza take it personal tuone venye tunaweza solve. Like for example ya blackout, tunaweza sema, "You know what, nitanunua generator ama nita invest na solar, nieke itwaje, nieke mabetri, ma backup." Hiyo imeimprove life yako, unaona. Story ya flooding hiyo pia unaweza fanya Recon kama saa hii kuna flood, unaweza tembea tembea Nairobi uone ni place gani hai flood, useme, "You know what, nitahamia hii area."
Yes.
So stories nyingi tusitegemee gava sana juu tunajua gava
Yeah. Haijali.
kukufrustrate, no? So yeah, na solution sana sana hazikuangi na gava, solutions hukuwa na the private sector.
Okay. So saizi bado uko Phoenix, eh?
Niko Houston.
Uko Houston saizi. Okay. I think naweza kuwa Houston this year. Nikikuja nitakugotea ukiwa States bado niko like, "Hey, buda." Alafu baadaye, so naweza kuwa na come, I think nakuja nitakuwa States June.
Yeah.
So nikiwa June, yeah, lakini mi nakuja nikitoka, mi sikuji kuishi.
Ah, unakuja?
Mi nakuja tu ndio and I make sure at least nimetumia hiyo passport, nini inaitwa visa, 'cause iko I think imepitisha one year sasa bila mi kuitumia. Nilikuwa nafaa kuja last year, sikukam. So nataka tu kam kidogo alafu kurudi Kenya, but na understand wasee kaa wewe wale wanataka kurudi, na understand msee kaa Nonini ule anataka kuishi huko.
Oh, ile ya
Alafu pia States pia unajua inafungua wasee macho, 'cause msee kama pia Andrew Kibe alikuwa anasema vile alikam States alinotice anaweza do vitu kadhaa akafanya. So I understand both sides. Like even for you, I feel like imekuprovide na that enough fallback plan, nachikile like enough nini for you to want to come to Kenya. Hizo stories are flipping, for example. But that's some good experience, especially to learn from the most capitalistic nation in the world, unajua. So I think it's good lessons.
Yeah. Alafu pia kuna opportunities like exactly as you said, mtu ukikuja huku una learn vitu, ukienda Kenya una learn vitu. Like Kenya nilikuja Kenya, nilikuwa Kenya last year, I think. Nilinotice kuna gap fulani hapo hivyo, that's why hiyo issue ya nini ilikuja, hiyo idea ya property management ilikuja. Nilinotice kuna watu wengi sana hapa diaspora wako na wanataka kuinvest home, but ile trust ina msee anapatia relative wake zake do na nini,
Alafu anashangaa.
wammanejie, alafu ina zilienda zikateremka, zilienda zikateremka. So nikaona, hey, hii ni gap, nikakuja ni fill hii gap na ni run hii efficiently na transparency. That's something, hiyo ni kitu inaweza kuwa poa, na juu nimekuwa nikifanya this for the longest. My dad alikuwa na own properties, hata saa hii bado ziko za rental. So nimegrow hiyo ni kitu yes, nimegrow into that business, so yeah.
Ukiziona. Okay, Buddha, good luck, good luck. And asante for hii session. Nilifind a video yako iko interesting, nikasema wacha ni reach out. So asante for honoring the call, Buddha. Good luck.
Asante. By the way, before niende, kwani nani yako wapi? Rapture?
Rapture saizi ni usiku, unajua hii ni home studio, so niko downstairs.
Oh.
Yeah, so but here waga radio Monday to Friday 7 p.m. to 9 p.m. Hot 96, I think you can also listen to it online. Eh? That seem like 7 p.m. to 9 p.m.
Nilikuwa nataka kumgotea 'cause last time nilikuwanga Kenya before nikuje sasa, like alikuwanga msee wa vioja.
Alafu
Mimi nilikuwanga naenda audience kwa vioja, so at the time nilikuwa
Oh, akiwa Lambert Wekesa.
Wekesa Wesonga, yeah.
Yeah. Waga ni mtu wangu sana. Tulikuwa na yeye leo, like on hii sasa the day we are recording this, tulikuwa na yeye 'cause tulikuwa tuna record weekend update ya Monday. But so tutakuwa na yeye on Monday tena tukirekodi ya Tuesday, so nitamwambia, nitamgotea.
Yeah. Gote sana.
Yeah. But Buda, asante sana. Yeah, so tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.